Naam, karibu Manyara. Karibu sana Babati. Welcome to the home of Tanzanite. Hapa ndipo yalipo makao makuu ya Mati Super Brands Limited.
Leo ndugu zangu, tunazindua jengo la utawala wa kiwanda cha Mati Super Brand pamoja na bidhaa yao mpya ya Tanzanite Premium Vodka.
Wow, what a place.
Kiwanda hiki kinamilikiwa na Mtanzania mzawa ambaye nilikuwa mwajiriwa katika makampuni mbalimbali.
Kwanza ni nembo ya taifa, pili ni nembo ya mkoa wetu wa Manyara.
Mati ya miaka miwili, mwaka mmoja uliopita sio Mati ya leo.
Kwa hichi kilichotokea siku ya leo, naiona Mati inafika mbali sana.
Sikutegemea kama siku ingekuwa kubwa hivi.
I'm the queen of the kitchen. Mimi ni miongoni mwa wajasiriamali wengi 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 wanaonufaika na Mati Super Brand.
Hatua inayofuata ya kinywaji chetu cha Tanzanite Premium Vodka itakuwa kubwa zaidi.
Basi ikawa ni siku iliyosubiriwa na wengi sana, siku iliyolijaza tabasamu kwa kila mfanyakazi, wadau na kila mwenye nia njema na kampuni ya Mati Super Brands Limited.
Wakati mara ya kwanza napokea email kwamba tunatakiwa kukutana makao makuu Babati, nilifikiri ni matukio ya kawaida kama yale ya kawaida tunafanyaga mwisho wa mwaka kwa miaka iliyopita, ambapo tunakutana, tunafanya bonanza, tunafanya michezo mbalimbali. Kwa hivyo nilikuja nikiwa na wazo hilo kwamba tunakutana kawaida tu kufahamiana na watu wa mikoa mingine labda na kufanya mabonanza. Lakini kusema ukweli, baada ya kufika hapa, kwanza mazingira niliyoyakuta yalinishangaza. Ni mazingira tofauti kabisa na mazingira ya kampuni yetu ambayo yalikuwepo awali. Kwa kweli nimekuja kukuta jengo ambalo sikutarajia kabisa kulikuta ndani ya mji wa Babati au ndani ya mkoa wa Manyara.
Ikawa ni siku kubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Manyara na Watanzania wote, kwani neno Tanzanite kwetu ni zaidi ya alama, ni kama sehemu ya utamaduni wetu.
Najisikia mwenye bahati sana katika kampuni ya Mati Super Brand Limited. Na pia na furaha zaidi kwa kuwa ni miongoni mwa sales wa Mati Super Brand niliyokuwa HQ. Na kwa siku ya leo ni siku ya bahati kwangu kushuhudia uzinduzi wa kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka. Ni kinywaji ambacho ni kiko bora, ni kinywaji cha kimataifa na tunajivunia kwa mkoa wetu wa Manyara kutokana na kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka. Kwanza ni nembo ya taifa, pili ni nembo ya mkoa wetu wa Manyara.
Ukubwa wa shughuli ulianza kuonekana mapema tu, maandalizi yakiwa bomba sana kwa kila idara, kila mtu akiwa amelivunja kabati haswa. Vijana wa sasa wanapenda kusema kodi zimekubali, ulinzi ukiwa ni wa kutosha. Basi hapa wakaanza kuingia wageni mbalimbali wenye nyadhifa tofauti tofauti.
Hongera sana. Tumefurahi kwa kweli. Jamani, habari ya asubuhi.
Sisi wakati tunapokea, piga makofi na vigelegele vingi ikiwezekana, shangwe za kutosha. Anayewasili sasa ni mheshimiwa, anayewasili moja kwa moja ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, Mheshimiwa Exaudi. Anawasili namna hiyo kama jinsi unavyokwenda kuona, akiwa ameambatana sambamba na mkurugenzi wa Mati Super Brand, sambamba sana na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Dasi yuko pale, Mheshimiwa Lazaro Jacob Twange yuko pale, wadau mbalimbali.
Haikuwa kazi rahisi mpaka kuwa Mati Super Brands Limited tunayoiona hivi sasa. Ipo timu ya ushindi iliyosimama kwa nguvu zote na kupambana usiku na mchana kuhakikisha malengo yanafikiwa.
Uzinduzi oye! Piga kelele kwa siku ya leo. Asante sana.
Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda, Biashara. Nashukuru kwanza kwa kuitikia wito wa kuja Babati kwa ajili ya uzinduzi wa jengo letu na bidhaa yetu. Labda kwa haraka haraka nitambulishe viongozi wa kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited. Nikianza na Chief Accountant Bwana Goodluck Silayo, pita mbele hapa fast. Nikitaja jina unakimbia, sisi bado ni vijana. Meneja rasilimali watu Bi Doreen Moshi, meneja masoko na mauzo Gwandumi Mpoma, Procurement and Supplies Manager au kwa Kiswahili meneja ugavi na manunuzi Aikande Beni Lema, IT Manager au meneja wa Tehama Benjamin Molel, Estate Manager Aquilin Makoi, Production Manager Engineer Reginald Barnabas Anton. Quality Consultant Production Department Mr. Ibrahim Shigela, Architect Dionis, karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndo timu ya uongozi wa kiwanda cha Mati Super Brands Limited. Hawa wote ni line managers wanaonisaidia kazi kila siku, lakini hawa pia wana wasaidizi wao ambao wako kwenye kila mikoa nchini.
Nyuso unazoziona hapa ni miongoni mwa wengine wengi walioifanya Mati hii ya leo. Taarifa ya nguvu iliyosomwa na mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited, David Damian Molokos, basi ilimaliza maswali yote waliokuwa nayo wageni kuihusu kampuni.
Ndugu mgeni rasmi, kiwanda cha Mati Super Brands Limited kipo kata ya Bagaraziwani, eneo la Korongo Mbili, wilaya ya Babati, katika ardhi iliyosajiliwa kwa plot namba 228 229 block AA, eneo linalokadiriwa kuwa na ukubwa wa hekari 3. Usajili na umiliki wa kiwanda. Kiwanda kimesajiliwa mwezi Oktoba mwaka 2017 na kuanza shughuli zake za uzalishaji rasmi 2018. Hivyo kufikia sasa kiwanda hiki kina muda wa miaka 4. Umiliki wa kiwanda hiki, kiwanda hiki kinamilikiwa na Mtanzania mzawa ambaye nilikuwa mwajiriwa katika makampuni mbalimbali. Kwa kupata uzoefu na kujifunza kwingi, niliamua kuweka katika vitendo wazo nililokuwa nalo, ambalo wazo hili limezaa ajira kwa Watanzania wenzangu, mwenyewe pia nikiwa mfanyakazi kiwandani hapa. Kwa sasa kiwanda cha Mati Super Brands Limited kinazalisha bidhaa aina tano: Set Pineapple Flavored Gin ambacho ni kinywaji chenye ladha ya nanasi, Strong Dry Gin ni kinywaji kikali chenye ladha ya gin au juniper berry, na Strong Coffee ni kinywaji chenye ladha ya kahawa. Hivi vyote vikiwa na ujazo wa mils 200, 250 na 750. Tokea janga la corona au uviko 19 likumbe nchi yetu na dunia kwa ujumla, kampuni yetu iliweza kutengeneza kitakasa mikono kinachoitwa Max Care Hand Sanitizer ambacho kinasambazwa kote nchini kwetu kwa ajili ya kuunga mkono serikali kupambana na janga hili la ugonjwa wa uviko 19. Cha tano ni kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka. Kinywaji hiki ni kipya na kipo kwenye chupa ya ujazo wa mils 250 na miezi mitatu inayokuja tutakuwa na ujazo wa mils 750. Kinywaji hiki ni kipya ambacho utakwenda kukizindua siku ya leo. Mpaka sasa kiwanda chetu kina jumla ya wafanyakazi 216, lakini huwa wanaongezeka mpaka kufika 302, wote wakiwa ni Watanzania. Kati yao wafanyakazi 88 ni wa kudumu na wafanyakazi 128 ni wa muda. Kodi. Kama sehemu ya maendeleo, kiwanda chetu pia kimekuwa na mchango kwa jamii kwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria za viwanda na biashara. Kodi zitokanazo na shughuli za kiwanda chetu pamoja na kodi ya ongezeko la thamani, ushuru wa uzalishaji wa bidhaa yani excise duty, kodi ya mapato income tax, pamoja na kodi nyingine. Kwa mwaka 2019 jumla ya kodi za kiwanda ilikuwa ni milioni 810 ambayo ilikuwa ni wastani wa shilingi milioni 67 kwa mwezi wakati tukianza. Mwaka 2020 tulilipa kodi ya bilioni 2 na milioni 700 ambayo ilikuwa ni wastani wa milioni 225. Mwaka 2021 kiwanda kilifanikiwa kulipa kodi ya bilioni 3 na milioni 600, na kwa kota ya kwanza ya mwaka 2022 kiwanda kimeweza kudabo mauzo na kodi na kufikia kulipa kodi ya bilioni 1 na milioni 300 kwa kota ya kwanza, ambao ni wastani wa milioni 500 kwa mwezi. Matarajio: tunatarajia kupanua soko la bidhaa zetu ambazo kitalazimu kuongeza uzalishaji na hivyo kuongeza ajira na kodi kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Tunatarajia kuzalisha bidhaa mpya kupitia mazao yanayolimwa katika mkoa wetu, kwani tumepania kukamata fursa za maendeleo zilizopo katika mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla. Tunatarajia kujenga godauni, ghala kubwa kwa ajili ya kuhifadhia malighafi na bidhaa zetu kutokana na kukua kwa kiwanda ukilinganisha na kipindi cha huko nyuma. Lakini pia mpango wa kujenga jengo kubwa la kisasa la uzalishaji ambalo litajengwa mara baada ya shughuli hii kuisha, ujenzi utaanza hapa tulipokaa mpaka kule kwenye parking. Njia ya kuelekea malengo ya kupanua kampuni iliyojiwekea, kumekuwa na changamoto mbalimbali, baadhi yake ni hizi zifuatazo. Miundombinu ya barabara kuja kiwandani inaharibika sana kipindi cha mvua, jambo linalopelekea wasiwasi wa magari yetu kukwama ama kuanguka yakiwa na mzigo mara nyingi katika kipindi hicho. Magari yetu yamekuwa yakiharibika sana kwa kipindi hicho cha mvua, lakini tunashukuru serikali, tunaona sasa hivi wameanza kutengeneza barabara. Mbili, kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa chupa za glasi nchini, hali kuwa ngumu kulinganisha na kuziagiza nje ya nchi. Yaani imekuwa ni rahisi Kioda chupa kutoka Oman au kutoka Mombasa kuliko kwenda kuoda kutoka Dar es Salaam. Ushindani mkubwa sokoni na soko kuingiliwa na wazalishaji wasio rasmi, ingawaje hii imekuwa chachu ya kutuamsha, kutufanya kuwa wabunifu katika namna ya kuhakikisha tunaipeleka kilicho bora sokoni. Mapendekezo na ushauri. Tunaomba serikali iongeze ushirikiano kwa wawekezaji hasa wa ndani na zaidi ya mamlaka zote ambazo ni wadau wa biashara na uchumi, kuwa karibu na kutoa elimu juu ya nafasi zao biashara ama kupanua ili kuleta ushindani chanya kibiashara na maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa nilisahau nafasi yangu ya mwisho kujitambulisha, na mimi ni makamu mwenyekiti wa viwanda TCCIA mkoa wa Manyara. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Shughuli ni watu, basi shughuli hii ilisheheni watu kweli kweli, na kila aliyepata nafasi ya kuzungumza basi aliheshimu nafasi iliyopo Mati Super Brands Limited kwa sasa, na wengi wakiitizama kama sehemu ya maendeleo mkoani Manyara na taifa kwa ujumla. Lakini kwa sababu pia ilikuwa ni siku ya Tanzanite Premium Vodka, nitumie lugha ya vijana kwamba kila aliyeshika mic alitema madini haswa.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kukupongeza sana kaka yangu David kwa kitu kikubwa ambacho umeweza kukifanya hapa, na mimi kama mwakilishi wa vijana Tanzania ninayetokea kwenye mkoa huu, nina kile ambacho ninakipigania kwa vijana. Moja ni pamoja na ajira za vijana ambazo pia zimeahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 zaidi ya ajira 800,000. Wewe ni sehemu ya utekelezaji huo wa ilani, kwa hiyo unastahili makofi na naomba watoto tumpigie makofi. Nimefurahi zaidi na nikupongeze sana kwa nembo ya Tanzanite. Popote kinywaji hiki kitakapotembea basi kitaulizwa kimetoka wapi, itaonekana ni Manyara, na umetumia nembo yetu ambaye siku ya jana tulikuwa tunaipigia kelele bungeni. Asante sana.
Kwa niaba pia ya mkuu wa mkoa Charles Makongoro Nyerere, ambaye kimsingi alipenda sana kupokea na alipenda kuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono shughuli hizi za uwekezaji, lakini yuko nje ya kituo cha kazi kwa sababu za serikali, lakini amenituma niwaambie anafurahi, anakukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri, anakupongeza sana David Mulokozi kwa uwekezaji na kwa hatua uliofikia. Kwa wanaojua biashara, suala la kutengeneza kiwanda ukakijenga kikakua, kufanya utafiti ukatafuta bidhaa ukaitengeneza ikafika sokoni ikakubalika, sio jambo dogo. Sisi tuliosomea biashara na uchumi tunajua safari hiyo. Hongereni sana sana wafanyakazi wa kiwanda cha Mati Super Brand, lakini hongera sana sana David Mulokozi. Vitu kama hivi havifanyiki bila kufanya utafiti. Umewekeza kwenye utafiti wa kujua bidhaa gani inahitajika na ukafanikiwa kuitengeneza ikakubalika sokoni. Hongera sana, na sisi kama watumishi wa serikali tulioko huku tunaendelea kushirikiana na wewe na tunakuombea kila lililo jema, ndoto na fikra zako zifike pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia.
Leo ndugu zangu, tunazindua jengo la utawala wa kiwanda cha Mati Super Brand pamoja na bidhaa yao mpya ya Tanzanite Premium Vodka. Kiwanda hiki ambacho ni moja wa wanufaika wa huduma za SIDO ni kielelezo cha umuhimu kwa ushiriki wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha serikali inaweka mazingira wezeshi na huduma wezeshi kwa maendeleo ya viwanda nchini. Kama alivyosema kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya viwanda na biashara ndogo kutoka wizarani kwamba Mati Brand Limited ni moja ya wanufaika wajasiriamali waliotoka kutoka katika hali ya chini sana wakilelewa na SIDO, na leo hii ameweza kuwa mwekezaji mkubwa. Nilikuwa naongea naye ndugu yangu David Mulokozi kwamba sasa uwekezaji wote karibu pamoja na majengo haya ni zaidi ya bilioni 8. Ndugu zangu, si jambo dogo Kupata uwekezaji wa ndani zaidi ya bilioni 8, zaidi ya bilioni 6 kwenye kiwanda hiki, lakini zaidi ya bilioni 2 kwenye jengo hili la utawala. Mara nyingi tunaona haya mambo yanafanywa na wawekezaji kutoka nje. Lengo la serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan anataka tuhakikishe tunawasaidia wawekezaji wa ndani. Hao ndio wawekezaji endelevu. Sustainability ya investment katika nchi hii itategemea na kuwasaidia wawekezaji wa ndani wakue kwa kuwaondolea vikwazo, tozo na kodi zilizokuwa ni kero, ili tuhamasishe kufanya biashara. Biashara ndiyo maendeleo. Ndugu zangu, ushiriki wetu katika hafla hii ya leo iwe ni ishara ya kuthamini mchango wa wawekezaji hasa wa ndani, kama nilivyosema, katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ikumbuke kwamba kiwanda hiki tangu kuanzishwa kwake kimeonyesha kuwa na mchango mkubwa sana kwa wananchi wa Babati, kama alivyosema mwekezaji hapa Mulokozi, na taifa zima katika maeneo mengi zaidi. Kwa takwimu tulizo nazo, kiwanda hiki kilisajiliwa mwezi Oktoba mwaka 2017 na kuanza shughuli zake za uzalishaji rasmi mwaka 2018. Hivyo kufikia sasa kiwanda hiki kina umri wa takriban miaka 4 tu. Lakini mnaona jinsi uwekezaji ulivyo mkubwa ndani ya miaka 4, kama nilivyosema zaidi ya bilioni 8 zimewekezwa hapa.
Safari sasa ni kutembelea eneo la kiwanda cha Mati Super Brands Limited, haswa upande wa uzalishaji.
Mati iliyokuwepo miaka miwili mitatu iliyopita sio Mati ya mwaka huu wala sio Mati ya leo. Kwa hiyo kampuni imefikia hatua kubwa, na uelekeo wake inaonekana ni mkubwa pia. Ukiangalia katika ngazi zote, ngazi ya ajira, ngazi ya kulipa kodi na vitendea kazi ambavyo ilikuwa navyo, ni mabadiliko makubwa ambayo yametokea na ni mabadiliko makubwa yaliyofanyika ukilinganisha na kipindi cha huko nyuma. Kwa hiyo leo ni siku nzuri ya kusherehekea na kufurahia mambo makubwa ambayo Mati imeweza kuyafikia.
Naam, muda wa kukata utepe ukafika na rasmi jengo jipya la utawala la Mati Super Brands Limited likawa limezinduliwa. Hakuna ambaye hakushangazwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa katika jengo hilo la kisasa, kwani hakuna hata kitu kimoja kilichoonekana cha kawaida. Wow, what a place!
Hii ni ofisi ya Human Resource Manager
Okay. Hii kwanza inawajali wafanyakazi wako.
kabisa.
Kwa mtu anakuwa anafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri na yeye mwenyewe anapenda.
Kwa sababu ndio kwa watu wa kiwandani sisi tunafanya kazi mpaka saa nyingine late hours. Watu wengine wanatoka ofisini saa 5, wengine mpaka saa 4. Kwa hiyo lazima uwekee.
Kipekee kabisa ninashukuru uongozi kwa kuona kwamba tunatakiwa kuishi kwenye mazingira mazuri na kututengenezea ofisi ambayo ni nzuri. Tutaweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi, litatuongezea nguvu pamoja na maarifa, na pia litatufanya tuweze kuona kwamba ofisi inatujali na inatufikiria sisi kama wafanyakazi na kututengenezea mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya kazi zetu.
Ni ofisi ambayo mtu huwezi kuchoka kufanya kazi. Ni tofauti na mwanzoni kule kulipokuwa. Kwa hiyo ni mahali ambapo unaweza ukaingia asubuhi na usijue ni muda gani wa kutoka, kwa sababu ofisi ziko kwenye mazingira mazuri na kwa kweli tuna enjoy kufanya kazi katika hizi ofisi mpya.
Ni siku kubwa na ilibebwa na matukio makubwa. Kwa tukio hili basi ulimwengu ulipiga saluti na hakuna aliyejiuliza tena kwa nini Tanzanite Premium Vodka, kwa nini Premium Brand. Ni uzinduzi wa aina yake uliojawa na ubunifu wa kila namna.
Asante, makofi na vigelegele kwa ajili ya uzinduzi wa kinywaji chetu cha Tanzanite Premium Vodka. Karibu sana kwa maelekezo, naomba MD hapo tuongoze.
3, 2, 1, 0.
Tunamshukuru Mungu kwa kinywaji chetu kipya cha Tanzanite Premium Vodka kimeweza kupokelewa sokoni vizuri. Yaani mapokezi yake yanafanana na uzinduzi ulivyo wenyewe.
Kwa upande wa masotojo na masaptasapta, hapa Mati huwa si wavivu kabisa.
Nashukuru sana na nitakuwa mwizi wa fadhila nisipotoa shukrani kubwa kwa Mati Super Brand. When it comes to maakuli, ni kampuni yenye kuniamini na kunipatia fursa za chakula. Na ninaweza nikasema mimi ni miongoni mwa wajasiriamali wengi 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 wa Babati wanaonufaika na Mati Super Brand. Na ninaweza nikasema neno moja tu kwa niaba ya wajasiriamali wote, kulikuwa kuna wapishi, wapambaji, name them, wanaonufaika na Mati Super Brand. Kwa hiyo zaidi ya kusema Mungu azidi kuwanyanyua kwenye viwango vya juu Mati Super Brand.
Nipende kuwashukuru wafanyakazi wenzangu kwa tumeshirikiana kwa pamoja kufanikisha hili jambo mpaka lilipofikia hapa. Kwa hiyo nisipowashukuru nitakuwa sijatenda haki. Wafanyakazi wamepigana kuanzia wiki iliyopita mpaka siku ya leo. Tumejitahidi kwa kweli, tunahitaji pongezi.
Niseme tu asante na tuendelee kuifurahia Tanzanite Premium Vodka.